Ungetamani sana tuliweke kwenye mpango, usisite kulisema. Tunajenga nyumba moja. Ndio maana niwatoe wasiwasi. Kikao cha mkuu wa wilaya, kikao cha kamati ya ushauri cha wilaya hakina chama, hakina dini, hakina kabila, hakina dhehebu. Tunaijenga Kigoma. Kila mwenye kuwaza kuijenga Kigoma, njooni tuijenge Kigoma. Kila unalofikiri kwamba sasa hili linafaa kuhakikisha kwamba Kigoma inatembea, njooni tushirikiane. Tunajenga nyumba moja tukiwa wamoja kwenye upendo na ushirikiano mkubwa, na ndio maana mnaweza kujionea Mheshimiwa Rais ameweza kuleta fedha, na kwa sababu ya kikao hichi, ili tuweke kumbukumbu vizuri, tunazo bilioni 37 kujenga chuo kikuu cha sayansi afya shirikishi. Tunajenga kata ya Kitongo, kata ya Machinjioni hapa kwenye manispaa hii, kwenye wilaya hii ya Kigoma, na tayari taratibu zote zimekamilika. Kwa hiyo kuanzia sasa chuo hicho kinaanza kujengwa. Ni faida kwenye wilaya yetu, lakini kwenye mkoa mzima. Watatoka mikoa mingine na nchi zingine watakuja Kigoma kuja kuchukua elimu pale. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, sio tu chuo peke yake, tunawajengea hospitali ya kanda ile Muhimbili branch yake inakuja kujengwa Kigoma hapa katika hii kanda ya Ziwa Magharibi. Sasa watatibiwa watu wa Burundi, watatibiwa wa Kongo, watatibiwa wengine, watafata masharti kama ilivyo kwenye maeneo mengine. Unaweza kutoka hapo ukaenda India ukakutana na mataifa mengine, lakini taratibu ni zile zile za kisheria zinazowekwa vizuri. Kwa hiyo nina imani kwamba haya yanayofanyika hapa, ikiwepo meli za kisasa zinajengwa, na nyinyi ni mashahidi, miongoni mwenu mlijionea hapa Mheshimiwa Rais amekuja kutuletea fedha hapa, na alimtuma Profesa Makame Mnyaa Mbarawa kuja kushuhudia utiliaji saini. Zaidi ya bilioni 158 inajenga meli ya kisasa ambayo inabeba tani 3500. Sasa ni uchumi kwetu. Kama Land Cruiser haya unabeba 64 kwa mara moja, kama semi-trailer hizi zinazobeba simenti na mengine 25 kwa mara moja, ukiunganisha na abiria, kwetu sisi ni fursa. Sasa tunapokutana kwenye kikao hichi tunasherehesha ile miradi ya kimkakati. Sisi tumejipanga nini? Sisi tunajipanga nini? Maana isije tukawa na miradi mikubwa mizuri tusinufaike wana Kigoma, wakaja wakanufaika nchi za jirani. Watu wanachungulia fursa kokote duniani, wanafikiria Tanzania Kigoma kuna nini? Wakiona fursa, mtakuja kuona kuna vitu vingine hapa vimekuja, si tumekaa tu, alafu baadaye vinatupita. Lakini bado Mheshimiwa Rais akasema, kwani meli nikijenga bilioni 158 kiwanda cha kujengea kiko wapi? Akaona pia kiwanda cha kujengea meli, wakitaka Wakongo waje wajenge, wakitaka Warundi waje wajenge hapa, na sisi tutajenga za kwetu, kwa sababu kiwanda kile ni biashara, ni uchumi. Tumeletewa bilioni 322 tunajenga hapa Katonga, na ni kiwanda kizuri cha kisasa. Maana yake si tumejipanga nini katika maeneo hayo. Leo tunazungumzia miradi ya kimkakati. Mmeona wakurugenzi hapa hawapo, wako kwenye kikao kingine Tabora, wakiendelea na haya tunayoyafikiria, wakiendelea na mengine, lakini iko na miradi mingine ambayo sasa wanaichambua ili tuweze kufikia lengo tunapokwenda 2024 25. Sasa hayo yote mnajua tunajenga soko la kisasa Mwanga Center. Muda wote kuanzia sasa mwezi wa pili mtaona maajabu hapo yanaanza. Sasa soko lile ni la kisasa, karibu la ghorofa 3. Tuna imani litakuwa na kila kitu ambacho Wakongo, Warundi, sisi wa hapa tutafanya biashara hizo. Sasa uchumi unapokuwa, sisi tumejipanga nini kwenye maeneo yetu? Tupate nafasi ya kutafakari, hatuvutii fito, kila mtu ajadili ili aone namna ambavyo tunaweza kwenda. Leo standard gauge inajengwa hapa. Nataka niwaambie trilioni 6 kwa mnaojua hesabu ya fedha. Ukikalkulate hapo ni mabilioni ya fedha. Trilioni 6 zimeletwa hapa na tayari tumeshazipata kwa ajili ya kujenga meli na treni hii ya kutoka hapa treni mpaka Tabora. Maana yake kuna kilomita 506 tunajengewa, na ikifika hapo Uvinza inakwenda mpaka nchi ya Burundi. Sasa hizi fursa zinapokuja hapa, wana Kigoma, ushauri wetu, mawazo yetu, tumejipangaje?
Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kwa treni ya mwendo kasi ni masaa 8 tu, manake nakwenda kilomita 120 kwa saa. Kuna mtu atapeleka mzigo na kurudi siku hiyo hiyo, kuna mtu ataleta mzigo na kupeleka siku hiyo hiyo. Je, tunawaachia mikoa mingine? Tunawaachia nchi zingine? Tunafikiri namna ya kuweza kusimamia, lakini pia kutoa mawazo nini kiwepo. Leo hii tuko hapa, kuna uwanja wa ndege unaendelea kujengwa hapa wa kisasa, na nina imani kwamba ndani ya miezi 15 mtaona maajabu kwenye uwanja wetu. Tunajenga runway ambayo itakwenda kuongeza, kwa sababu leo hii hapa runway yetu ni ndogo, iko kilomita 1 tu na mita 800, lakini tunaendelea kwenda kuweka kilomita 3 za kisasa sehemu ya kurukia ndege. Lakini bado tunajenga uzio pale, tunajenga jengo la abiria wanaoingia na wanaotoka, tunakwenda jengo la kuongozea ndege pale, mkandarasi yuko site. Haya yote yanafanyika Kigoma. Mna bahati nzuri wana Kigoma, lakini bado Mheshimiwa Rais akasema hapana, Kigoma tuwekeze, tutengeneze chuo kikuu cha kisasa hichi cha tiba, lakini pia cha TIA. Kuna kozi mbalimbali za degree hapo na kuendelea zitaanza kufundishwa mwaka huu. Watu wa manunuzi hapo, watu wa utawala hapo, watu wa fedha hapo. Tuna kozi 4 tunaanza nazo, na mwaka huu tunachukua wanafunzi 2500 kwa mara moja. Maanake ingekuwa nyinyi ni wanafunzi, pengine tungekuwa karibu mara 10 mlioko humu ndani. Na hii yote ni Kigoma. Tumejipanga nini wana Kigoma? Ndio maana ya kikao hichi, tujadili haya mafanikio, lakini je, mbele ya safari tunafikiri nini? Hatuvutii fito, tunakwenda kuijenga Kigoma. Kigoma ambayo nyinyi wote ni wana Kigoma sasa, kwa sababu tunawahudumia Watanzania wana Kigoma, wako ambao wanatuamini, wametutanguliza mbele. Waheshimiwa wabunge wako kwa niaba ya wenzao, makatibu wangu wako hapa, wabunge wote. Yote ni mawazo ya pamoja. Tunaweza kufikiri zaidi kama Mheshimiwa Rais ameona fursa. Sisi je, ambako tumeletewa fursa tunafikiri nini? Niwatoe hofu. Madarasa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuyajenga nchi nzima, sio Kigoma, nchi nzima. Kila penye shule ya msingi Tanzania nzima madarasa yanajengwa. Kila penye kijiji Tanzania nzima tunajenga zahanati. Kila penye tarafa Tanzania nzima tunajenga vituo vya afya. Lakini hospitali mmejionea, halmashauri ya Kigoma hapa manispaa tumeona inajengwa kule Kagera, na sasa karibuni tunaanza kutoa huduma. Halmashauri yetu ukienda Mahembe hospitali imekamilika, imeanza kutoa huduma. Kwa hiyo kila mahala unapozungumza kwenye afya, miradi inaendelea na vifaa tiba vinaletwa na Mheshimiwa Rais. Hivi karibuni tumepokea ambulance katika kila halmashauri. Kwa hiyo ukizungumzia elimu, ukizungumzia afya, ukizungumzia miundombinu, kila mahala Mheshimiwa Rais amepeleka fedha. Je, sisi wana Kigoma tunawaza nini? Miradi yetu ya kimikakati ni ipi tunaofikiria? Hii Kigoma, fursa hizi zilizoko tunafanya nini? Leo wana Kigoma tulikuwa tunalialia kwamba ukitoka Kigoma unaitafuta Kagera, unaitafuta Geita, unakwenda Mwanza, unataka kwenda Kenya kupitia Sirari au Uganda. Kulikuwa na barabara ya vumbi kuanzia Kasulu mpaka Kibondo. Hivi ninavyowaambia waliopita juzi, hiyo ni kilomita 150 ilikuwa vumbi. Sasa hivi zimebaki kilomita 12 tu. Hapo mkienda hapo tayari ni lami ukianzia hapa Kigoma. Kwa hiyo wewe ukiamua kwenda kuleta mzigo Bukoba ama ukaenda Uganda, unatereza tu. Hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini mnajua hapa Uvinza unatokea Malagarasi, mkandarasi yuko site. Mwezi wa 4 mwaka huu tunakabidhiwa kazi imekamilika. Sasa kama juu ya anga ndege zipo, chini hapa standard gauge treni ya mwendokasi ipo, mnataka meli kwenda Kongo, kwenda Burundi, kwenda Zambia, usafiri upo, barabara unaamua wewe. Je, sisi wana Kigoma tunaoijenga Kigoma tulionayo tunawaza nini? Uwe shehe, uwe mchungaji, uwe askofu, uwe padri, uwe muumini wa aina yoyote, uwe kiongozi wa chama chochote, uwe mfanyabiashara, uwe na namna yoyote, tunaungana kufikiri Namna ya kuwaza na sisi tuwe na miradi ya kimkakati, na sisi tufikiri Kigoma yetu, maana hapa muda mfupi tutatafutana. Miaka 5 ni mingi, mtatafuta ardhi ya muipati, utatafuta sehemu ya kuwekeza upati, kwa sababu tayari watu watakuwa wameshakava maeneo. Kwa sababu kumbukeni, wilaya ya Kigoma ina halmashauri mbili, lakini unapozungumza wilaya kichama ni moja, tunazo kata 35. Kwa hiyo kama mnazungumza, tunazungumzia mpaka Mkigo, mpaka Kagunga, Nyarubanda, Kalinzi, sio Kagera peke yake, sio Ujiji peke yake, sio Mwandiga peke yake, sio Bangwe peke yake. Tunazungumzia kikao hichi ni cha wilaya ya Kigoma ambayo ina tarafa hizo 5. Unakwenda kila mahali. Sisi tumejipanga nini? Ndugu zangu, nimeona niyaseme hayo ili tutakapopata nafasi tujielekeze kwenye miradi ambavyo tunafikiri ya kimkakati, ushauri wetu kwenye maeneo mbalimbali ambayo mnayaona. Inaweza ikawa sio mradi, lakini liko jambo ambalo linaweza kuleta heshima na hekima katika wilaya yetu hii ya Kigoma. Mjue Kigoma ni uso wetu wa mkoa wetu. Ukiharibu Kigoma hii tuliyoko, maanake umeharibu wilaya zote za mkoa wa Kigoma. Tukiwa sisi hatueleweki hapa, maanake huko kwingine ni taabani. Ndio maana kama unasema hapa ni uso wa kitabu, hata swala la mazingira, usafi ni jambo la maana sana. Hatuwezi tukawa tunaendelea kusema miradi inajengwa alafu ukirudi huku mji wetu haujakaa vizuri. Tushirikiane kujenga pamoja na usafi maeneo yote, pawe safi, unapita pako vizuri. Lakini changamoto zilizoko katika maeneo mbalimbali haya tunashauriana, tunakwenda ili tuweze kuziondoa. Kama ambavyo mnajua mwaka huu mvua ni nyingi sana, tunapaswa kuchukua tahadhari. Maeneo yote mmejionea, mvua ikinyesha kidogo maji yanatiririka mengi sana. Kwa hiyo kuna watu, na sio mkoa huu tu, sio wilaya hii tu, Tanzania nzima mmejionea Dar es Salaam.